Jamani, mnamtimulia vumbi, ataacha kupiga picha. Wekeni wa plastiki.
Kwa sababu ya nadhani vijana wetu wenzetu wako hapa, lakini pia na liko ndani ya wilaya ya Ilemela lile. Kwa hiyo tukaona tuchague miongoni mwa masoko yote tuje hapa. Kwa hiyo hilo cha kwanza tunashukuru kwa kutualika. Lakini jambo la pili, mmetupatia ushirikiano katika kufanya usafi kutoka tumeanza mpaka sasa hivi. Bado tumeonyesha kuwa bado tuko. Jambo la msingi ambalo tu niwaombe, sawa? Najua mlihama kule mkaja huku. Mmehamishwa maeneo tofauti tofauti, mmekuja huku. Mna viongozi wenu, shirikianeni. Najua kidogo kuna changamoto zipo nyingi nyingi, lakini naamini zinatatulika. Ni labda tu muda mwingine zinachelewa, lakini naamini zinatatulika. Jambo la msingi ambalo tuendelee kushirikiana, tuendelee kushikamana, tuendelee kuwasiliana, kwa sababu katika mawasiliano naamini hamna kinachoharibika. So tunapokutana mawasiliano, leo tumekuja kufanya usafi hapa, lakini nje ya kufanya usafi tumekuja kuona mazingira. Mimi huwa napita tu hapa naenda na kurudi, naenda na kurudi, lakini huku sikufika zaidi ya kwenye soko lile la ndizi lile. Nadhani kule ndo nilifika kidogo, tukasimama simama tukaongea na watu na nini. Kwa hiyo sisi tupo muda wote, tutakuwepo. Kama kuna jambo tutashirikiana nanyi, na niombe muendelee kutuamini sisi vijana, muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi na muendelee kuhakikisha mnatupatia ushirikiano, kwa sababu anayetekeleza ilani na anaye uwezo kwa kutatua changamoto zote hizi ni Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio chenye serikali. Yani from nowhere tu hawezi akaja muhuni mmoja mmoja tu akasema anaweza kuzitatua changamoto za watu, wakati utaratibu uliowekwa rasmi unaeleweka.
Serikali iliyopo, viongozi waliopo na kwa mashirikiano yote walionao ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe tu muendelee kushirikiana nao viongozi wa kata wa eneo hili, viongozi wa tawi wa eneo hili, na kwa ujumla muweze kuzirekebisha na kuzitatua changamoto zilizopo, na naamini tutafikia pazuri. Pale mlango mmoja hapakuwa vile. Pale mlango mmoja hapawahi kuwa vile ambavyo tunaona sasa hivi pale. Miaka ya nyuma walihamishwa watu maeneo ya mjini mjini hapa, si ndio? Wakaletwa pale. Pale palikuwa kama poli. Hapakuwahi kuwa vile. Maana yake ni nini? Serikali inaweza kuwa imewaleta huku ukaona kama imewaadamu, lakini haijawaadamu. Ni kutokana na upangiliaji wa maeneo kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali. Mabadiliko hayawezi kuja tu leo na kesho pakawa vizuri mnavyotaka, si ndio? Lazima patachukua muda. Ndio maana leo mtu akipita pale mlango mmoja pale anaweza kuona pale paliota pakawa vile leo pana barabara labda huduma zile na changamoto ndogo ndogo ziko pale, wanafanya biashara vizuri na eneo lile limekuwa ni marketable sana. Hata hapa patakuwa hivyo, ila ni jambo la muda, ni transformation ambayo sio ya leo na kesho tutoe matokeo tunayoyataka. Kwa hiyo jambo langu la msingi nasema tuendelee kuvumilia. Tumeletwa eneo hili na serikali inaendelea kuleta miundombinu kwenye eneo hili ili kurahisisha utendaji kazi wenu uwe mzuri, na naamini kadri ya muda unavyozidi kwenda patakuwa vizuri tu. Tuwe tuna uvumilivu na naamini mambo mengine yataenda vizuri. Kwa hiyo baada ya kusema hayo tu, mimi niwashukuru viongozi wenzangu tuliojumuika hapa kuja kufanya usafi. Viongozi wa Igungilo tunawashukuru sana kwa kujumuika na sisi hapa na kukubali. Unajua na mwingine anapokukubali ugeni ni jambo moja, kwa sababu unaweza kuwa unakuwa na mambo mengine, lakini kukubali ugeni na kukubali kuandaa ulichoambiwa nako ni heshima. Sisi wilaya tuwashukuruni kwa kubali kutupokea na kutuandalia eneo ambalo mnaweza kufanya. Tukitoka pale tutaendelea pale eneo la ukumbi ambalo tumeandaliwa pale, tuendelee kuzungumza katika kuenzi miaka 24 tangu kuondoka kwa baba wa taifa.
Baba wa Taifa
Na hii ni wiki ya vijana ambapo kama vijana tunakutana na kuzungumza. Yaani wiki ilikuwa inapaswa sisi tuzungumze ajenda zetu kama vijana. Si ndio wiki ya vijana?
Yeah.
Yaani tunapaswa kuzungumza ajenda zetu sisi, matatizo yetu sisi, changamoto zetu sisi, kwa sababu ndio wiki pekee ambayo tunaweza tukasema vyote vinavyotuhusu na wanaotakiwa kuvisikia waweze kuvisikia na waweze kututolea ufafanuzi na waweze kutupatia majibu. Kwa hii ni wiki tunaendelea kitaifa, iko Manyara, kimkoa hapa naona pale eneo la Furahisha, niliona jana kuna picha nimeipata sasa. Furahisha wako pale kiserikali, lakini sisi kama chama wilaya Ilemela tumeamua siku ya leo tuitenge miongoni mwa zile siku 6 siku 7 tufanye usafi hapa ili ratiba zingine ziweze kuendelea. Bana, mimi niwashukuru sana, asanteni sana.
Kama una jambo.
Asante sana, asante sana.
Kidumu chama tawala.
Naona ni vijana lakini sasa sauti sio kubwa sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala.
Asante sana. Naitwa Kalala Magafu Egata. Mimi ni mwenyekiti wa masoko wilaya ya Ilemela, lakini pia ni mwenyekiti wa soko hili la Kiloleli.
Oh, sawa sawa.
Kwanza niwashukuru sana. Nilipata taarifa yenu jana.
Ndio.
Nikapigiwa simu na katibu. Naibu katibu yupo wapi?
Kaimu katibu.
Kaimu.
Ameenda kufanya maandalizi ukumbini kule.
Nilipata taarifa yake, lakini pia nikawa nimejulisha viongozi wenzangu kwa sababu kila kunapokucha lazima nizunguke kwenye wilaya walionipatia.
Okay, ndio.
unaona hii mbio niliyotoka, Nilikuwa natoka huko. Nimekwenda Kirumba, nimetoka Kirumba lakini nimekwenda Nyamanoro nikawa nimekatizia hapa.
Sawa.
Niseme kwamba sisi tumewapokea. Lakini pia yapo yetu ambayo huwa tunatamani sana tuzungumze na nyie Chama cha Mapinduzi kwa sababu nyie ndio serikali. Sasa kama ni serikali, maana yake na sisi tunakuwa na jambo la kuieleza serikali. Bahati nzuri kiongozi wangu hapo huwa tunakutana sana na huwa ninamueleza sana na nina imani huwa anafikisha. Sasa niwaombe na mimi kwa sababu mmekuja kwa namna ya kufanya usafi, lakini pia niwaombe kwa siku nyingine tengeni angalau muda vijana wenzangu tupate nafasi hata si ya kuzungumza na nyie, kwa sababu sijawahi kuona jopo kama hili tukakaa ofisini zaidi. Mara ngapi? Ya kwanza tulikaa pale ndani, lakini niliomba tena mje kwa mara nyingine, kianzia tawi, kata, wilaya, ikiwezekana hata mkoa. Sisi ofisi ipo na tutawapokea.
Sawa sawa.
Kwa niwaombe sana viongozi wangu, na sisi tuenjoy kuwaona nyie mkitokea juu kuweza kufika hapa tuweze kuzungumza. Hii ni rasilimali.
Tutakuja.
Tupo wengi sana, bahati nzuri mwenyewe ni kada tena wa muda mrefu sana. Kwa sasa hakuna jambo linaloweza kuharibika.
Kada oye.
Na tutakwenda sawa sawa. Asanteni sana.
Asante.
Sasa tutaandaa siku hiyo.
Tutaandaa siku.
Katibu atawajulisha.
Sawa.
Sawa.
Sisi
Ndio wenyeji wa tukio, ingawa tuna nao wengine tuliowaalika, wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, wajumbe wa mabaraza ya jumuiya ya wilaya watakuwepo pale, lakini wenyeji wa shughuli hii ni sisi Umoja wa Vijana. Kwa hiyo twende pale tukaone hali ilivyo ya ukumbi, tuweke vizuri, tuwasubiri wageni wetu na baadaye tuanze kongamano letu. Naomba tuelekee kule.
Katibu wa vijana